Asante sana wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana. Hilda Brother amefurahi kweli kweli na ameshafika, yuko hapo nje. Sentimita chache sana kutoka hapa. Of course amefurahi sana kwa kila mmoja mmoja ambaye yuko ndani ya ukumbi. Na nilikuwa pale ananiambia MC Pilipili, natamani kuona kila mmoja. Naambia that's very nice. Sasa nataka nimkaribishe ili aweze kuingia ndani ili aweze kuona kila mmoja mmoja ambaye yupo. Sasa kabla yeye wataingia wasimamizi, watakuja mpaka hapo mbele. Watakapoingia wasimamizi, naomba tuwashangilie kwa makofi na vigelegele vingi sana kabla tujamkaribisha yeye mwenyewe Hilda Brother Msoma. Studio, naomba kukaribisha. Vigelegele. Yeah. Asante. Asante. Wageni waalikwa, naomba wote tusimame kwa pamoja. Naomba wote tusimame kwa pamoja kama ishara ya furaha, kwa sababu Matron ambaye yuko hapa mbele ni rafiki yake kwa muda mrefu sana, ni ndugu yake, ni mtoto wa karibu sana. Kwa hivyo naomba tafadhali tumpige makofi na vigelegele kama ishara ya kumwalika tafadhali hapa mbele. That's very nice. Lakini sasa Hilda yupo. Naomba studio akanapiga wimbo. Hilda karibu sana. Hapo naomba tumshangilie sana mpaka akifika hapa mbele. Vigelegele, vigelegele.
Kamati ya maandalizi ili ije ifike tuitambue, afu baada ya kuitambua basi tuweze kuendelea. Studio naomba ilete kamati ya maandalizi ambacho tunakiheshimu na tunampa binti huyu ni jinsi ambavyo ana uwezo ule wa kusimama mbele za watu. That's very nice. Sasa leo yeye ndiye atakayetoa utambulisho wa familia ya bibi harusi, na atamkaribisha yeye aweze kufanya hivyo. Baada ya hapo basi familia ya bwana harusi na wenyewe pia halikadhalika. Karibu sana.
Natambua uwepo wa msimamizi wangu ambaye amenisimamia usiku wa leo.
Jamani, naomba tumpongeze kwa makofi mengi sana bibi harusi wetu kwa ajili ya yes. Unajua kuna wengine wakianza tu kumulikwa wanaanza kuenda. Hawajui wanapoendea. Ndugu zangu, sijui nianzie wapi, naenda kaanzie Mwenge. Lakini binti yetu anaenda vizuri. Alafu of course nimependa sana pia kuhusiana na utambulisho kuhusiana na kaka Ray. Kaka Ray bwana, mtu wa watu, alafu mtu wetu sana. Naomba jamani tupige makofi Ray. Safi sana, safi sana. Hapo nimependa wale yani uliosoma nao shule ya msingi, sekondari na mpaka sasa hivi. Sasa hivi unasomea nini?
Sasa hivi nafanya biashara.
Ah, basi sawa. Wako wengine wamesoma mpaka sasa hivi wanasoma wamezea kila siku. Lakini safi sana, wamefanya vizuri sana. Naomba tafadhali tumpige makofi mengi sana bibi harusi wetu kwa ajili ya maelezo hayo mazuri. Sasa yaani kifupi hivyo. Mzee, mahali nimemaliza na yenyewe. Uko vizuri. Makofi na vigelegele jamani kwa familia ya bwana harusi. Safi. Sasa DJ wangu mtawaleta maalum wale kwa ajili ya kucheza na kuweza kuenjoy. Na mimi natumai kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa leo amefurahi kweli kweli. Kwa hivyo nataka kwa familia ya bibi harusi wetu mtarajiwa nimkaribishe hapa mbele ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuja kusema machache kwa binti yetu mpendwa kabla tujaendelea, ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusema machache kwa binti yetu mpendwa, familia ya bibi harusi. Karibuni sana. Nimekusudia wasindikize. Wako nimekubali nyie mlikuwa wa mwisho kuongezea mahali. Safi sana. Wageni watualikwa, sasa wakati wa utambulisho tuitambulishe watu kadhaa wa kadhaa ambao wengine walikuwa wamefika, wengine walikuwa nje, wanatokana na mambo ya nini na nini. Sasa kabla hatujaanza zoezi la keki, nataka nimkaribishe bi harusi anitajie watu wachache ili tuweze kuja hapo mbele hapo.
Tumsifu Yesu Kristu. Napenda kutambua uwepo
Raymond Msoma. Safi safi safi. Naomba Dr. Kumbuka, naomba upige kigelegele, maana huwezi kuleta jeuri wakati hujajiajiri. Hebu piga kigelegele Dr. Kumbuka. Safi sana, asante sana. Wageni tualiko, naomba tupige makofi Raymond Msoma. Ya mmoja kati ya watu muhimu sana pale Times FM, of course. Amesaini vitu vyangu vingi sana. Safi sana. Safi sana. Yeah. Marafiki naomba simame. Okay. Moja, mbili, zamani. Umesoma nao wapi? Kabla hujakaa. Yaani yupi umesoma naye wapi?
aliyevaa bluu tumesoma naye chuo darasa moja. Yule mweupe tumesoma naye olevo, na anayefuatia wote wale wanaofuatia tumesoma nao olevo.
Zamani uliosoma nao olevo, yani twende taratibu. Mara sio Gani? Eh? Olevo. Ah, okay. Nani njoo? Unaitwa nani?
Alex.
Shule uliyosoma sasa inaitwaje?
Visitation.
Ah, Visitation. Okay. What is math?